Pigia Yesu makofi. Mama wa watoto watatu. Amerudi kuwa kasichana Bwana. Upako wa Yesu ndani ya PJ. Si unajua vile alikujaga eh? Takutafutia ile picha ya kwanza siku umekuja nikuonyesha. Alafu na leo vile umewaka. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Ukikaa ndani ya nuru Bwana, ndani ya Kristo Yesu, kwenye upako usiogoshiwa. Sheketa. Endelea.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu amenifanyia kuanzia siku ya kwanza nilipofika hapa.
Haleluya.
Kwa kweli sikuwa mimi, nilikuwa mtu mwingine tofauti. Sijui nianzie wapi, Pastor, Prophet.
Pale unataka kuanzia.
Alright.
Pole, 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 pole sana.
Kwa mara ya kwanza mimi na mtoto anasoma hapa.
Anaitwa nani huyo mtoto?
Anaitwa Cherry.
Nachele.
Anaitwa Cherry form 4.
Form 4, haleluya. Lazima awe kichwa huyo. Kama yuko hapa, lazima afanikiwe. Unamjua Chele? Ah, haleluya. Pigia Yesu makofi tu kwa ajili ya matendo. Huyo asipofaulu mnitimue hapa. Ndio.
Okay, Cherry ndio alinipigia simu akaniambia, "Mama, nimeota ndoto mara tatu kwamba mimi nakufa."
Ndoto wewe unakufa.
Ndiyo.
My God, sema tunakataa. Nilishagakataa, sema tunaongeza tena. Ndio.
Amen. Kwa akaniambia, "Mama, naogopa, naomba uje kanisani kwetu, kuna mtumishi ambaye anaweza kukusaidia." Nikamwambia, "Okay mwanangu." Mimi kwa kweli nilipokea kwa hofu na mashaka kwa sababu nilidhani mara tatu. Kwa nikaanza kuomba, nikasema nifanye nini? So baadaye nilikuwa na wifi yangu niko naye, akaniambia kuna mtumishi mmoja, twende kule kwa Cherry alikosema ni mtumishi ni mzuri, ni prophet. Ndipo tulipoamua tuje hapa. Kwa baada ya kuja hapa mara ya kwanza, mtumishi kwa kweli ulinifanyia deliverance, ulinifungua vitu vingi na vingine nilikuwa sivijui, lakini namshangaa Mungu kitendo cha kuniona tu pale naingia pale ukaniambia hongera kwa kuishi.
Amen. Ni kweli. Ni kweli.
Kama unakumbuka, Pastor.
Ndiyo.
Ukaniambia ulitakiwa kufa miezi 3 nyuma, ulitakiwa usiwepo hapa. Kwa hiyo nikajumuisha yale mtoto aliniambia, nikaona ni kitu cha ukweli. Kwa nashukuru ukawa unaendelea kunifanyia deliverance kila siku, day after day.
Ndio.
Sasa Mungu amenifanyia mambo makuu, nimebakia kumshangaa
Anakushangaza huyo Bwana.
kabisa kabisa.
Huyu Yesu.
Kuna siku nilikuwa nimekaa pale, ukaniambia kwamba dada, naona Mungu anafanyia vitu vikubwa ndani ya miezi 3 inayokuja.
Ulikuwa pale.
Nilikuwa nimekaa pale.
Kile kiti kisicho na mtu, kuna mtu angekuwa anataka huo muujiza angekimbia pale, masheke tarabasa. Kile kiti kisicho na mtu, kile kiti kisicho na mtu ndio ulikuwa umekaa pale. Si unge tap to your grace, wewe unaitaka mambo matatu miezi mitatu. Oh my God. Endelea, hamna mtu aliyenielewa.
Alright, so me, yeah, I think, yeah.
Wanaona aibu.
Kwa so mi nikapokea, nikasema asante, nikaja nikatoa sadaka, lakini nilishangaa nilipigiwa simu juu majuzi, nikaambiwa kwamba kuna interview natakiwa enda ukafanyie.
Majuzi.
Ehe. Sasa mimi kwa historia
Mzee umeikimbilia neema.
mimi mara mwisho nimefanya kazi mwaka 2015.
Mara ya mwisho 2015.
Yes.
My God.
Nilikuwa nafanya kazi chini ya airline industry. Nilikuwa niko position ya. So baada ya hapo nikaacha kazi mwenyewe, nikafanya resignation letter mwenyewe, alafu nikafungua kampuni yangu, lakini nilikuwa kila nikitoka kazini, saa nyingine natembea barabarani najikuta nadondoka tu chini ghafla pasipo mtu kunidondosha.
Mwenyewe.
Kwa hiyo mpaka watu wakaanza kushangaa. Kwa hiyo kama like mara tatu mara nne
Inakukuta unaanguka mwenyewe.
mwenyewe. Kwa hiyo baada ya hapo nikaacha hata ile kazi, ile ofisi ambayo nilikuwa niko nayo nikaa nimeiacha, nikaa niko nyumbani tu. Yaani kuanzia mwaka tuseme 2016 17 nikaa niko nyumbani, naamka asubuhi nashinda nalala na hivyo hivyo maisha yangu miaka yote nenda rudi. Kwa hata nikijaribu kufanya kitu chochote kile kinakuwa kinakufa.
Akiendi.
Yes. Kwa hiyo sasa nikaa nimeshajionea kwamba no more life.
Kwamba haya sasa ya kushindwa ni maisha ya wacha nibaki tu ndani.
Yes. Oh, yes. Kwa sasa baada ya kuja hapa ndipo prophet ukaanza kunifanyia prophesize na ndipo nikapokea simu nikaambiwa unahitajika kwenye kazi na ni kazi.
Yes, ndio.
Pale pale. Unajua ninasemaga hivi, piga Yesu makofi wewe. Ongeza makofi ya utukufu wa Mungu wewe. Wamama vigelegele, Yesu akitenda leta vigelegele. Kwenye kile kiti pale nikasema miezi 3 Mungu anaenda kukufungua, maana naiona nuru, kunafunguka. Wakapiga simu wenyewe.
Yeah, nikaambiwa kwamba unatakiwa kwenye interview, nikaenda, sikuamini kwanza, prophet. Kwa hiyo nilipoenda kwanza walipoona kashtuka. Sababu wakiangalia CV ilionekana ni mtu ambaye ni experience, ameshafanya kazi hadi ya Tanzania.
Wow.
Kwa hiyo niko na yani experience Yes.
Kubwa.
Kwa hiyo hata kiti ambacho nilichopewa yani tofauti na kile cha nyuma, yani nimeongezeka.
Umeongeza wewe, piga makofi ya neema na kibali, sema more and grace, more favor, more grace, more favor, more grace. Hivyo neema ya madhabahu ya El Olam, kibali na neema, unapenya tena mwezi wa 5, unapenya tena kimafanikio, unapenya tena kwenye nafasi nyingine, new position. Tukisema Yesu mzuri, watu wana ushuhuda wa Yesu mzuri. Kapewa kiti kingine. Amasheketarabashaya.
So, na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwa kwangu mimi kufanya kazi tena, nilikuwa nishakata tamaa.
Ndio. Kakata tamaa.
Ya, nilikuwa nishaona nimeshakuwa mtu mzima. Nikawa nimeona maisha yangu ni basi hata nifanye tu biashara. Kwa hata hivi nilivyo ni kwa mkono wa Mungu na ni kwa neema yake.
Ndio.
Sina cha kumpa ila zaidi ya kumshukuru tu.
Ndio. Amen. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya utakatifu wa Bwana. Mungu aketie mahali pa juu mbinguni, mafuta haya yakawe neema. Kazi aliyokupa Bwana ninailinda kwa upako wa kinabii. Hautaharibika kazini kama nyota ilivyoonekana, kama ulivyokumbukwa, ndivyo Bwana akakuongeze na kukubariki. Kawe baraka, ukawe neema, kawe rapashaka jina lipitalo majina kwenye hiyo kazi, katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akakupe neema na kibali cha kupendwa, akakustawishe kimafanikio, ukaongezeke kuliko miaka iliyopita, 10 iliyopita, 7 iliyopita, ukapande juu kimafanikio katika jina la Yesu aliye hai. Kawe kwako wala hautapungua. Yale yaliyoliwa na nzige na palale, Bwana anakurejeshea tena. Sema amen. Liko tumaini kwa mtu uliokatwa ukachipuka tena. Liko tumaini kwa kazi iliyokufa ikarejeshwa. Liko tumaini kwa nyota iliyoibiwa ikarejeshwa. Liko tumaini ndani ya Kristo Yesu. Sema liko tumaini tena. Piga kifua, sema liko tumaini ndani yangu.